Ni kweli nyumba ambayo alinunua Diamond Platnumz South Africa imeuzwa, na hii imekuwa ni gumzo pia, moja kati ya story moja ambayo inapoa sana kwenye mitandao zetu za kijamii. Watu wanajiuliza sana juu ya swali hili. Sema niko na majibu pia na kujuza, na nafikiri pia huenda we ni moja kati ya watu umeshuhudia na ulikuwa unatamani pia kuiona ile nyumba ambayo Diamond Platnumz alinunua kipindi hiko South Africa, ile time ambapo alikuwa anaishi na Zari the Boss Lady kule. Vitu vilikuwa vinaenda poa sana kipindi hiko, lakini sasa hivi mambo hazipo tena. E bana, imekuwa ni swali ambalo watu wengi wanatamani pia kulifahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu Diamond Platnumz wakati yuko South Africa sasa hivi alifikia kwenye apartment na Zari the Boss Lady pia watakuwa wanajiuliza, na wengi walitegemea hii birthday huenda itafanyika kwenye ile nyumba ambayo Diamond Platnumz alinunua. So what kama aliiuza kwa siri na hakutoa taarifa, kwa sababu ni mzee wa kuposti sana mambo zake ambapo anakuwa anazifanya. Watu wanasema kama ulinunua na ukatupostia pia tukaenjoy, so what, kuna kitu gani ambacho kinaendelea wakati unaiuza hujataka kutuambia? E bwana, ule pale ulikuwa unatajwa pia kuwa ni moja kati ya urithi mzuri na mkubwa wa Zari the Boss Lady. Sasa inakuwaje kwaje hapa Diamond Platnumz? Sema fresh kama nilivyokupanga. Niko na information zote zinazohusiana na Diamond Platnumz kuiuza nyumba hiyo ama bado ipo, na kama ameiuza amemuuzia nani na kwa nini ameiuza? Je, kweli alikuwa anamkwepa Zari the Boss Lady, mama lithilithi? Sijui unanielewa nikisema hivyo, mama kulithilithi. Hivi ndivyo anavyotajwa sasa hivi bwana. So maybe Chibu bwana kasanuka, anaona we Zarina ulisi za Ivani, ulisi na hii kweli mama akana, ngoja kwanza nichezeshe mimi najieza. E bana, unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber sasa hivi? Unaweza ukaniandikia hapo chini ujumbe wako ukaja hapa moya moya, mimi nikapita nao pia, itakuwa inapendeza kinoma noma. Mimi nitaenjoy kwa kile ambacho utaniandikia sasa hivi. Sema matusi kumradhi kidogo, tusipitie huko. E bana, kuna wanangu mnadropisha yale matusi heavy sana. Kama hujaelewa jambo, nijuze kazeni wako, mimi nitakujuza kitu ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Sawa. Basi inawezekana wakati nazungumza hapo kwa hunielewi kitu gani ambacho kiliendelea say mpaka Zari the Boss Lady akawa anatajwa sasa kwamba ile nyumba ambayo alikuwa anakaa mara ya kwanza ya Chibu inatajwa kuuzwa na Zari akawa amehama kwa sababu kuna watu wanasema kwamba alifukuzwa Diamond Platnumz hiyo kipindi, ndio maana alikuwa haelewani na Zari the Boss Lady. Na vipi kuhusiana na mgao? Kwa sababu ilikuwa nyumba tayari ya familia. Unajua ukizaa na mwanamke alafu mnaishi kwenye nyumba, hawezi kuuza tu nyumba kizembezembe, yani otherwise wewe ndio timke. Bana, kwa sababu yuko na family, so anategemea ataenda wapi bwana we. Ni kama nakuchanganya hivi. Sema freshi. Wakati leo tunapata bahati ya kupita kwenye mitandao zetu za kijamii, and I believe pia hii ni habari ambayo wewe pia huenda umekutana nayo, imekuchanganya kidogo baada ya kusikia Chibu ile nyumba aliiuza. So hiyo ilikuwa ni title tu, kama ambavyo unajua mbongo mpe title, habari anakuja na mwenyewe. E bana, Sauzi kulikuwa na nyumba ambayo alinunua Diamond Platnumz. I think ni miaka fulani hivi imepita nyuma hapo bwana. So wengi tulikuwa tunaifahamu hiyo nyumba na tulikuwa tunajua kwamba Zari anaishi kwenye hiyo nyumba siku zote, yani tulikuwa tunajua hiyo. Kumbe e bana, ule mjengo unadaiwa. Sasa nikujuze, yani sio kwamba labda watu wana guess or what, lakini taarifa za awali zinadai kwamba Diamond Platnumz amemuuzia kigogo mmoja ile nyumba. Na ndio maana mara nyingi sasa hivi akienda South Africa anafikia kwenye apartment. Ile nyumba ambayo unaona walikuwa wanafanyia birthday mavurugo kibao ni apartment ambayo Diamond Platnumz aliilipia kwa ajili ya familia yake kufikia pale na kucelebrate kwa ajili ya birthday ya Tiffah Dangote, lakini pia familia ya Tiffah yote iliweza kufika pale na kwa ajili ya kusherehekea ile birthday party, na baadaye wakarudi nyumbani kwa Zari the Boss Lady. That's why pia unaona akina Esma alikuwa anasema kwamba Zari yupo nyumbani kwake mpaka sasa hivi bado hajaja kwenye birthday. Kwa hiyo Zari haishi pale kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa Diamond Platnumz. Kwa wale ambao walikuwa mnategemea kwamba Zari ni lithilithi, yani huwa anasubiria umwachie mjengo, basi mjue hivyo kwamba Zari bwana yeye ali move on kuendelea na maisha yake. So ile nyumba ameiacha, Diamond Platnumz anaweza akafanyia vitu vingine. Sijui kama imekaa poa kwa upande wako na ina sound. Hivi ndivyo mambo zinavyokwenda bwana. So mpaka sasa hivi nyumba tumeambiwa imepigwa bei. That's why apartment zilihusika kwenye happy birthday ya Tiffah Dangote zikatumika pesa kukodi mjengo ili vitu vingine pia viweze kwenda poa. Mimi nimeenjoy kwa kile ambacho ameamua kukifanya Chibu. Mimi sina jealousy bwana. Wanaume huo au vipi? Sema kuna ubaya pia kwa family. Kwa nini uiuze Chibu?
Na tulisikia pia Diamond Platnumz kuna nyumba ameinunua South Africa. So huo mjengo uko wapi brother? Na ulituahidi pia umenunua mjengo mwingine huko. Inakuwaje hizi apartment? Niambie pia kwa kunijuza, kwa kuniandikia ujumbe wako hapo chini. Unahisi kuna ubaya gani kwa Chibu kuiuza ile nyumba na ingali kuna familia yake kule SA? Lakini kwa sababu kila kitu kipo sawa kati yake yeye na Zarinah Hassan, hakuna badi, hakuna baya. Mimi ni Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Wakati mwingine itakuwa fresh ile kinoma noma. See you next time mwanangu, popote ambapo unaitizamia Hot Chamber like now. Sawa sawa, nimeona ujumbe wako mwanangu. Twende sawa. Okay. See you next time.